Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Kenzo Atsushi akiwa nchini Kongo. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi. Kwa ushauri wa kiroho unaweza kupiga namba 0673 081 038. Siku ya safari yangu ilifika, nilichukua mabegi yangu na kwenda uwanja wa ndege kuchukua ndege ya kuelekea nchi ya Kongo. Nilifika kwa safari ya kwenda nchi ya Kiafrika iitwayo Kongo katika mji wa Kalemie. Nilienda moja kwa moja hadi kijijini. Niliishia kupotea katikati ya barabara na nilihisi uchovu na njaa huku nikitembea. Nilihisi maumivu ya kichwa. Macho yangu yalikuwa yanazidi kuwa na giza. Nilimuona kiumbe mwenye nguo nyeupe akija, nikazimia na nikashtuka nikiwa hospitalini nikiwa nimelala kitandani. Mtu huyu alinitaarifu kwamba yeye alinileta hospitalini, kisha akaondoka. Daktari aliingia chumbani kwangu, nikauliza, huu ni mji gani? Daktari alisema, huu ni mji mkuu wa Kinshasa. Nilijiwazia, huyu mtu wa Mungu aliyenileta kutoka kijiji cha mbali hadi mji mkuu, ingemchukua tu kwa ndege au helikopta kufika mji mkuu, lakini alifika haraka sana. Nilikuwa katika mji mdogo wa Kalemie. Niliinuka chumbani kwangu na kwenda mapokezi. Nilimuuliza yule binti aliyenileta anaitwa nani? Akajibu, hakuna mtu aliyekuleta, huna ndugu yoyote. Nilijiwazia yule mtu mwenye mavazi meupe aliyenitokea nilipozimia anaweza kuwa malaika wa Bwana tu. Alinishika mkononi mwake na kunipeleka hospitali. Lakini alisafiri kwa njia isiyo ya kawaida. Nilikuwa mahali mbali na kijiji, hakuna mtu aliyekuwa pamoja nami mahali hapo. Isingekuwa malaika kuokoa maisha yangu, ningekufa kwa njaa au kuliwa na wanyama wa porini. Ni binadamu gani ambaye angeweza kunikuta mahali pagumu na kunipeleka hospitali haraka hivyo? Hakuna hata gari ambalo lingefika mahali hapo ambapo ulimwengu ulikuwa umesahaulika, mahali palipokuwa pamejificha katikati ya miti. Hakuna ndege iliyotua mahali pale kwa sababu kulikuwa kuna misitu. Mji mdogo wa Kalemie kufikia mji mkuu ni mbali sana. Kalemie hadi Kinshasa ni kilomita 2242. Ingechukua takriban masaa 36 kwa gari kufika mji mkuu. Nilikuwa nimechoka. Nilikodisha hoteli katika mji mkuu. Nilipofika, nilisali kwa Mungu na katika maono nikaona mkuu wa vita, pepo mkubwa anayechochea vita ulimwenguni pote. Niliona mapepo viziwi na mapepo bubu wakiwa na watu huko Kongo. Mapepo vyura wakitoka kwenye maziwa na mito na kumiliki watu. Roho Mtakatifu alinifunulia katika nchi hii kuna viziwi wengi na mabubu wengi kwa sababu ya mapepo. Niliona pepo akitoka baharini na kuwaingia watu duniani. Nilipopata maono haya, nilienda kwenye kanisa moja katika mji ule. Roho Mtakatifu akaniongoza kwenda huko katika kanisa hili, na nilipoingia pale hakuna aliyenijua. Mchungaji alinipa nafasi ya kuhudumu bila hata kunijua. Ninaamini ni Roho Mtakatifu aliyegusa moyo wake kuniruhusu nihudumu. Niliona vita vingi makanisani wakigombania watu. Wachungaji walifanya vita kwa ajili ya nafsi. Mmoja alimshambulia mwenzake na kulidharau kanisa la mwenzake na kupata watu wengi mahali hapo. Nilimuona mchungaji mmoja akifanya maombi ya kupinga kuliharibu kanisa la mwenzake, na kanisa moja lilipofungwa, wachungaji wengine walifurahi na kusherehekea kushindwa kwa kanisa lingine. Bwana alinifunulia akisema, tamaa ya pesa ndiyo tatizo kubwa hasa. Bwana alinionyesha katika maono mapepo wakiwacheka wale wachungaji waliosherehekea kufungwa kwa makanisa watu wengine. Nilienda mtaani kununua chakula cha mchana na niliingia kwenye soko dogo la chakula. Mwenye soko akanisogelea akasema, jina lako nani? Ndipo nikasema, jina langu ni Kenzo. Aliponikaribia nilihisi uwepo mbaya wa uovu. Alinijibu akisema, naitwa Akila. Mwezi mmoja uliopita niliona mwali wa moto ukielekea mahali hapa. Mwenge ule ulikuwa na umbo la kibinadamu. Mji huu ulikuwa umetiwa giza. Huyu mtu anayefanana na mwenge wa kibinadamu nilimwona akiingia mahali hapa. Ilimulika mji wa giza na weusi ambao umechukuliwa kutoka nguvu za uovu. Hakuna Mkristo anayeingia mahali hapa kwa sababu ya uzito wa giza. Wewe ni mwenge wa kibinadamu, uliingia mahali hapa. Una ujasiri sana kufika mahali hapa. Nataka nikwambie, hapa haukaribishwi. Wewe ni adui yetu. Mimi ni mchawi na nina nyumba 15 sehemu 3 tofauti. Nina magari mapya 4 na pesa nyingi benki. Leo naweza kusema mimi ni mtu mwenye uwezo wa kifedha. Shetani alinipa kila kitu kwa kubadilishana na mapatano niliyofanya naye. Nilimtazama na kumwambia, unadanganywa wewe. Kisha nikaondoka. Miezi kadhaa baadaye, Bwana alinionyesha katika maono pepo jeusi likiingia kwenye nyumba ya huyo mchawi. Akamnyoshea kidole mwanamke huyu. Kutoka mkononi mwake mshale mbaya ukatoka kwenye akili ya yule mchawi. Alianguka chini akiwa amekufa. Bwana akasema, mwanamke huyu amemfanyia kazi shetani maisha yake yote. Amekuwa na kila alichoomba, amepata mali nyingi duniani. Sasa ni wakati wa shetani kuichukua roho yake. Ameiuza roho yake kwa shetani. Ushindi duniani uliisha na alikuja kuchukua roho yake. Siku iliyofuata niliamka mapema na kwenda sokoni kuongea na mwenye soko la Akila. Mmoja wa wafanyakazi wake aliniambia kwamba alikufa jana usiku. Alianguka chini kama maono niliyokuwa nayo. Alikufa wakati huo huo mimi nilipokuwa na maono. Nilipotoka sokoni, bwana mmoja alinisimamisha barabarani na kusema, pepo hawakutaki hapa, ondoka ndani ya jiji letu. Ni laana kwa mipango na makusudi yetu. Ulikuja kuleta nuru kwenye jiji lililotumbukizwa chini ya ardhi gizani. Yule mtu huyu akanitishia hakuwepo. Sasa najua mapepo hayanitaki mahali hapa, na anawaonya mawakala wake wote. Nilienda nyumbani kwangu nikapata maono mengine. Nilikodi nyumba ndogo kijijini ili kutumia misheni yangu ndani yake. Katika maono niliona vita kubwa ya wachawi dhidi ya kanisa. Makanisa yalikuwa yakirushiwa uchawi ili kudhoofisha mji na kufunga milango ya makanisa. Bwana alinionyesha maono mengine. Nilipokuwa nakuja katika nchi hii, mapepo yaliondoka mahali nilipokuwa naishi na kwenda nchi ya Kongo kuonya kuwa naenda kufanya mission huko. Katika maono hayo niliona mapepo ya eneo niliyokuwa naishi yakileta taarifa za maisha yangu kwa mapepo ya nchi ile ambayo hayakunifahamu. Mashetani hawa kimaeneo walipanga na kuunda jeshi la kishetani ili kulinda ardhi yao. Baada ya maono haya, usiku nilienda kwenye kanisa karibu na nyumba yangu. Kabla sijaanza huduma nilisali. Niliona watu wengi wakianguka katika mashambulizi ya kishetani. Niliona viziwi wakianguka katika maonyesho ya kishetani. Nilitoa pepo na watu wakaanza kusikia. Niliona watu wenye mapepo wakiangushwa chini na mapepo. Nilifukuza mapepo na watu walikuwa bubu wakaanza kusema. Mtu aliyepooza kwenye kiti cha magurudumu alianza kupiga kelele. Alikuwa amepagawa na mapepo. Nalitoa pepo. Mwanamke huyo aliinuka kutoka kwenye kiti cha magurudumu huku akimtukuza Mungu. Maono yangu ndani ya kanisa yalifunguka na nikaona magamba makubwa meusi yakidondoka kutoka kwenye macho ya ndugu wengi. Niliona maono yao ya kiroho yakifunguka. Nikaona malaika kutoka mbinguni wakishuka mahali hapo, wakigusa vichwa vya kila ndugu. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba Mungu alikuwa akitoa sauti ya ufahamu na hekima kwa baadhi ya ndugu mwishoni mwa huduma. Niliona ndugu akitoka wakiwa wapya. Nilienda nyumbani kupiga goti langu na maono yangu ya kiroho yalifunguka na kwenda mbali zaidi. Maono yangu yalipenyea makanisa, mahekalu na makanisa mengi ya Kongo. Niliona juu ya madhabahu za mimbari kuna uchawi mwingi. Wachungaji walifanya tambiko la kichawi kwenye madhabahu zao za makanisa kwa ajili ya miungu yao.
Nilikuwa na maono mengine, na wakati huu maono yangu yalikuwa katika pembe nne za dunia, kutoka kwenye tufe la dunia. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba wachungaji wengi ni Freemasons, wachawi na shetani amefungua makanisa kila mahali ulimwenguni. Makanisa hayo yamejaa watu kwa urahisi wa Injili bila kujikana wanayohubiri. Siku iliyofuata mtu aligonga mlango wangu na nilifungua. Mtu huyo alijitambulisha kuwa malaika wa Mungu. Niliona jinsi mtu huyo alivyomgeukia malaika mwenye mabawa makubwa, rangi yake nyeupe iling'aa, na alisema, nitafanya misheni inayofuata pamoja nawe. Nikamwambia, unapokwenda pamoja nami, sikumwomba Mungu msaada wote, na hata nisipoomba Roho Mtakatifu angenifunulia wakati Mungu atakapotuma msaidizi. Malaika akasema, hukuombea utume huu leo, ndio maana hukufunuliwa. Mungu wetu anajua sana mahitaji yetu. Yeye anajua wakati mtu anahitaji msaada. Hukumbuki ulipokuwa kijijini, na ikiwa unakumbuka, ulipotea, hukuomba malaika, bali hata baba yetu alinituma nikuokoe. Anajua tunapohitaji msaada, na ndiyo maana Bwana alinituma. Nilimwambia malaika, ninaenda kwenye kijiji ambacho nilipotea mara ya kwanza baada ya siku mbili. Malaika akasema, siku mbili hivi utanikuta katikati ya mji, nitakwenda pamoja nawe. Na malaika akaenda zake. Leslie alituma ujumbe kwa simu yangu ya mkononi kutoka Marekani. Alisema alikuwa na ndoto na mimi. Aliniona nikiubeba msalaba na akanisaidia kuubeba msalaba huu. Sote wawili tuligawana uzito na kila mmoja alibeba msalaba kidogo. Leslie anasema atanisaidia katika misheni hii. Alisema wiki ijayo anakuja Kongo kunisaidia. Ataleta ndugu wengine 6 kutoka kanisani ambako mimi ni mchungaji ili niende naye. Siku mbili kutoka sasa nitasafiri na kuwasubiri kijijini. Siku mbili zilipita na nilienda katikati ya jiji kukutana na malaika. Alikuwa katika umbo la mwanadamu. Nilimwambia malaika, twende kwa gari hadi kijijini. Nikifika kijijini nitakwambia jinsi mission itakavyokuwa. Mtu huyu aligeuka kuwa malaika, alikuwa akitembea kwa miguu kufika kijijini. Malaika akasema, ni hatari sana, watakuua. Usihubiri Injili mpaka uwasadikishe kuwa ni mzuri, wapate imani yao. Nikasema, nitaingia na maombi ya ukombozi ili nisiwaache pepo waongoze dhidi yangu. Malaika akasema, itawatia hofu ikiwa utafanya ukombozi. Ni bora kufika kama mtalii. Nikamwambia malaika, je, wewe ni mkuu wa mission au msaidizi wangu? Malaika mwingine aliyekwenda pamoja nami huko Shamu alikuwa msaidizi wangu. Bwana hataki kunisaidia. Anataka kusema jinsi utume wangu utakavyokuwa. Malaika mwingine alikubaliana nami. Bwana hayuko tayari kukubaliana nami, sikuomba Mungu ampeleke msaidizi. Roho Mtakatifu hakuniambia kuwa malaika atakuja. Najua la kufanya katika utume huu, mimi tu hufanya nilivyoambiwa na Roho Mtakatifu kabla sijaja hapa. Niliomba kabla sijaja kuomba mkakati. Malaika, siwezi kuhisi uwepo wako kama malaika wengine waliokuja kwangu. Ingawa unang'aa kama malaika wengine, ulikuja kama malaika. Sikuhisi uwepo wako wa kimalaika. Nahisi wewe sio malaika. Nilipoita jina la Yesu nikimpa maagizo ya kujidhihirisha, alijaribu kupinga. Alifanya juhudi kubwa kutokuonyesha utambulisho wake huku akitoa miguno midogo akijaribu kuficha uwepo wake mbaya. Niliweza kuhisi uwepo wake wa kishetani. Niligundua utambulisho wake. Hakuwa na budi bali kujidhihirisha. Nimepata uzoefu kadha wa kadha katika ukombozi. Mapepo tayari yamenitokea na nimeenda kuzimu. Najua uwepo mbaya ni nini. Kama sikuwa na karama ya utambuzi wa roho, nisingeweza kamwe kuukamata uwepo huu dhaifu sana wa yule pepo. Alitaka kuvuruga utume ambao Mungu alinipa. Alitaka kunielekeza nini cha kufanya. Hakuwahi kukubaliana nami. Kila kitu ninachofanya kinaongozwa na Roho Mtakatifu. Ambaye hakubaliani hayuko katika kusudi sawa na Mungu. Hatimaye nilifika kijijini na niliona maskini wengi pale. Nilijitambulisha na kuanza kuzungumza juu ya Bwana Yesu, juu ya wokovu na miujiza yote anayofanya.
Mzee wa nyumba hiyo ambayo niliokaa alikuwa na umri karibu na miaka 100. Alipoteza mtu kutoka kwa familia yake. Bibi mmoja akasema, unamwongelea sana huyu Bwana Yesu. Mjomba alikufa siku 2 zilizopita. Mpaka sasa hakuna mchawi aliyeweza kumfufua. Hakuna Mungu wake hata mmoja aliyeweza, hata mchawi mkuu ambaye ameweza kumfanya aishi, na unaniambia Yesu analeta uzima? Kama huyu Bwana Yesu alikuja kuleta uzima, thibitisha hili sasa kwa familia yangu na wote hapa tutampokea Bwana Yesu wako. Baba mkubwa alileta kwangu mwili wa mjomba wake. Maiti hiyo ilikuwa imefungwa kwa kitambaa kwa siku 2. Bado alikuwa hawajamzika akisubiri muujiza. Baba mkubwa alisema kwamba mimi nitakuwa mwisho kujaribu kumfufua mjomba wake. Hili lilishindikana, basi atazikwa. Nikasema, siwezi kufanya hivi, ni Yesu pekee aliye na funguo za mauti. Ni yeye pekee awezaye kutoa uzima. Siamui chochote. Ni Bwana Yesu pekee ndiye anayefanya. Neno linasema kwamba mwanadamu anaweza kufa mara moja tu, kisha hukumu inakuja. Ikiwa alikufa ni kwa sababu siku ya kuondoka kwake ilikuwa imefika. Mjukuu wa babu alisema, basi Mungu wako ni mchezo wa kuigiza. Nikasema, siwezi kufanya hivi, siwezi kwenda kinyume na neno la Mungu. Neno likisema kwamba mwanadamu akifa na kufuata hukumu yake, siwezi kumfanya mtu yote arudi kutoka kwenye mauti. Mjukuu akasema, basi utapigwa mawe na mwili wako tutautupa mtoni kama chakula cha mamba. Nikasema, sawa, msinifanyie lolote, nitajaribu kumfufua mjomba wenu. Walileta mwili wa marehemu ukiwa umefungwa kwenye kitambaa na kuweka karibu nami saa 6 za mchana. Nilianza kumlilia Mungu aiweke roho ya uzima ya mtu huyo mwilini. Nilipewa saa 10 za usiku ili nimfufue. Nilikuwa nimechoka na nimechoka kuomba. Waliniambia una hadi saa 4 asubuhi. Ikiwa hautaweza tutamzika na utapigwa mawe hadi kufa. Sasa mimi na familia yangu tutalala. Baadhi ya wanaume kutoka katika jamii hiyo walikuwa wanachunga ili nisikimbie. Wakati wale wanaume wakaendelea kunitazama usiku kucha, niliona kushindwa kwangu. Tayari nilikuwa nikifikiria juu ya kifo changu wakati saa ilikaribia saa 4 asubuhi. Hata hivyo, saa ilikaribia saa 4 asubuhi, nilisali kwa imani. Sikuruhusu udhaifu wangu nilemee. Nilianza kufikiria ufunuo ambao Mungu alinipa kwamba nitakufa katika tukio lile la mwisho. Nilijiuliza, je, saa ya kufa kwangu imefika? Je, nitakufa kwa mikono ya watu hao kwa kupigwa mawe hadi kufa? Ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Nilimwomba Bwana kwa nguvu zaidi nikisema, Bwana unisikie, nisaidie nisife, nifufue mtu huyu. Lakini hakuna kilichotokea. Nilipokuwa nimepiga magoti mbele ya mwili huo, walikuja kwangu. Maiti ilianza kutikisika na maiti ilianza kukohoa. Maiti hiyo ilinyanyuka kutoka chini. Bwana Yesu alimfufua mtu huyo. Watu hao walikuja kuamini kwamba Yesu ni uzima, na nilishinda kijiji kizima. Ni wachawi tu ambao hawakuokoka, lakini walikuwa na chuki dhidi yangu kwa sababu hawakuweza kufanya wafu watembee. Wachawi wakuu walijawa na chuki na mimi. Sasa hawakuwa na uaminifu tena. Injili ilipata nguvu mahali hapo. Wafu walifufuka, nikaoga, nikabadili na pia nikawa napata nguvu. Nilihubiri Injili katika kijiji hicho na nyoka mwenye sumu akaniuma kwenye mguu wangu. Nilihisi ghadhabu ya shetani juu ya maisha yangu. Watu wa kijiji hicho walijifunza kunipenda. Walikuwa na wasiwasi kuhusu afya yangu. Nilikuwa kijijini mbali na jiji na hakungekuwa na wakati wa mimi kufika hospitalini nikiwa hai. Wanaume wengine waliojua hospitali walinisaidia kutembea. Sikuweza kutembea moja kwa moja kwa sababu ya jeraha la mguu. Nilitembea kwa mguu dakika 15 hadi nilipopata gari la kwanza na walinipeleka hadi mji wa karibu. Nilipokuwa ndani ya gari niligundua kuwa jeraha hilo lilikuwa linafunga. Kitu kisicho cha kawaida kilikuwa kinatokea kwangu. Nilikuwa nikipata muujiza na nikafika hospitalini. Daktari aliniuliza nina ugonjwa gani. Nilisema nimeumwa na nyoka, lakini madaktari hawakuliona jeraha lililokuwa limefungwa. Hawakuweza kupata mahali pa jeraha na wakaniuliza ikiwa nilikuwa nasikia kizunguzungu, udhaifu na kuona giza. Nilisema najisikia vizuri. Daktari akasema, una hakika?
Ulisema umeumwa na nyoka, hatuwezi kukupeleka bila kujua kama kweli ni nyoka aliyekuuma. Iliwachanganya madaktari kwa kutokuona jeraha. Walinifanyia uchunguzi na hawakupata sumu yoyote. Ilikuwa ni muujiza. Uponyaji wa Mungu ulichukua sumu yote iliondoka ambayo ilienea mwilini mwangu. Nilirudi kijijini na kueleza watu wote ule muujiza. Leslie pamoja na wale ndugu sita waliokuja naye walifika kutoka Marekani na kufanikiwa kupata kijiji hicho. Kutokana na maeneo niliyoacha njiani ili wafike, niliacha alama kwenye njia iliyo na jina langu kwa sababu nilijua barabara ilikuwa ngumu kufikiwa. Leslie alikuwa na ndoto ya kusaidia kubeba msalaba wangu. Ndoto hii ilianza kutimia. Nilikuwa nimemaliza kazi yangu huko na tulikuwa tayari kuondoka kwenda mjini. Usiku huo huo nilikuwa macho na kumwona mchawi akiruka. Miguu yake haikugusa ardhi. Alivuka mto huo akitembea juu ya maji. Yeye ndiye mkuu wa wachawi wa kijiji hicho. Bwana alinifunulia uovu wote wa yule mchawi. Ana nguvu sana na hivi kwamba uchawi wake husababisha ajali za magari na kuua waathiriwa wake. Alifanya hata ajali za ndege. Nilipochukua ndege na kuingia nchini kwake, mapepo yalimwonya. Alijaribu kupindua ndege yangu. Alikuwa akibishana na mchawi mwingine kutoka katika mji mwingine juu ya enzi kuu ili kuona ni nani angetawala nchi nzima. Huyu mchawi ambaye Bwana amenifunulia anaitwa uvuli wa mauti, kwa kuwa amewaongoza watu wengi kwenye mauti. Yule mchawi mwingine aliyebishana naye juu ya enzi kuu ya nchi aliishi katika mji mwingine uitwao Pointe-Noire. Bwana akasema, mtumishi wangu, najua yaliyomo moyoni mwako. Unataka kukaa hapa ili kukabiliana na mchawi wa mji huu. Utabaki katika kijiji hiki. Umefanya sehemu yako. Watu hawa ambao umewashinda kwenye ufalme wa Mungu utawashinda wachawi wengi. Utakwenda mji wa Pointe-Noire. Juzi mimi, Leslie na wale sita waliokuja naye tulifika Pointe-Noire. Nilifanya mgawanyiko ili kuwezesha misheni yetu ya kuhubiri Injili mjini. Michael na Everton wataenda kwenye mission pamoja, Nathan na Entities watakuwa pamoja, Anton na Leslie watakuwa jozi ya mwisho. Ninakaa kwenye mission na ndugu Patrick. Tulianza kufanya utume mahali hapo na Anton na Leslie walikuwa wakibishana. Hawakuwa wakiungana ili kushinda roho. Nikasema, wawili wasipopatana hawaendi pamoja kulingana na Biblia. Leslie atafanya kazi hiyo nami na Anton atatembea na Patrick. Basi ilianza kwenda vizuri hadi Michael alipougua na kumwacha mpenzi wake Everton peke yake. Michael hakuweza kufanya kazi hiyo kwa sababu ya virusi hivyo, alirejea Marekani. Nilimwambia Everton, mshirika wako wa misheni amerudi. Kwa hiyo hautakuwa peke yako na kuomba urudi pia. Everton aliondoka na mateso yalikuwa makubwa sana mahali hapo. Wengi hawakutaka kupokea injili huko. Mimi, Leslie, Nathan, Henry, Patrick na Anton tulikuwa tukiteswa. Nathan aliogopa kupoteza maisha yake na akaomba kurudi Marekani. Aliondoka. Henry akawa mgonjwa na hakuna masharti kwa misheni. Antoni aliyetumiwa katika ufunuo alisema kwamba ugonjwa wa Henry ni kazi ya uchawi mweusi. Antoni akaenda zake akiwa na hofu. Alisema hakuwa tayari dhidi ya wachawi na akarudi Marekani. Henry alipata nafuu kutokana na ugonjwa wake na kusema, Henry, mshirika wako wa misheni alienda mbali, utakuwa peke yako. Ukitaka kurudi Marekani unaweza kurudi. Sitarudi, mimi si moga. Nitakaa hadi misheni imalizike. Leslie, ikiwa unataka kuondoka unaweza kwenda. Tayari nimezoea kufanya mission peke yangu. Leslie akasema, mchungaji, unakumbuka ndoto yangu? Nilimsaidia kuchukua msalaba, sitamwacha. Nadhani ni bora tufanye mission pamoja. Sasa kwa kuwa ndugu yetu Henry alipoteza mwenza wake, nilisali kwa Mungu siku na kuomba jibu kwa sababu mishonari wa huduma yangu alikuwa akiugua. Bwana alinionyesha katika maono kivuli cha mauti kikifanya kazi kwa bidii katika uchawi na kufichwa ili kumaliza kazi yetu ya umishonari. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba wamishonari hawakuvaa silaha za Mungu.
Walipigwa na uovu wa mchawi. Mchawi huyu niliyemwona kwenye maono ni mkuu wa wachawi anayeishi kijijini. Mimi, Henry na Leslie tulienda kufanya kazi ya uinjilisti wakati wa mchana. Usiku ambao Leslie alipata nafasi kanisani, Henry alihudumu na mimi tukasali kwa ajili ya uponyaji na ukombozi. Kisha tukarudi kwenye hoteli tuliyopanga. Usiku huo Leslie alienda vibaya na akazimia. Henry na mimi tulikuwa na wasiwasi kwa sababu hatukutarajia. Tulisali kwa ajili ya ndugu Leslie. Bwana alinionyesha katika maono mkuu wa wachawi akifanya uchawi wa kuniua. Alituma uchawi huu kwangu na niliona kwenye ono wakati taa nyeusi yenye umbo la mpira iliponijia na kunipiga. Lakini haikupenya na kuchukua mwelekeo mwingine. Mpira ule ulikuwa kasi, ulinipiga na kurudi ukichukua zamu nyingine na kumgonga ndugu Leslie. Niliona katika maono ule mpira mweusi ukiingia moyoni mwake. Uchawi huo wa kifo ulikusudiwa mimi, na kwa kuwa mchawi huyo hakupenda roho nilizopata katika kijiji na mji ule wa Kalemie, nilikuwa na hakika kwamba Leslie alikuwa amekufa. Kwa maana machoni pa Mungu alinionyesha uchawi ulikuwa kifo na kumgonga moyo wake. Tatizo kubwa ni kwamba Leslie si mwamini ambaye ana uhusiano wa karibu zaidi na Mungu na ambaye anapenda kuomba. Mimi na kaka Henry hatukupigwa kwa sababu tunaishi maisha ya kujiweka wakfu na kuungana na Mungu. Nimemfundisha Henry tangu alipoongoka kuishi maisha matakatifu na ya maombi. Amekuwa mwongofu kwa miaka 2 na hajawahi kuacha nidhamu hiyo. Kwa hiyo uchawi huo wa kifo haukumfikia. Wamishonari wote waliokuja na Leslie wamerudi. Hawakuwa tayari kwa vita ya kiroho. Henry ndiye pekee kati ya wale 7 waliokuja ambaye alionyesha kuwa amejiandaa kisaikolojia na kiroho. Leslie alipatwa na msiba uliomgharimu maisha yake. Licha ya kutokuwa ni mtu wa kiroho sana, alikuwa jasiri na kufanya kazi kwa bidii katika misheni hii. Ninajua kwamba Leslie hayuko tayari kufa. Namjua mwenza wa misheni ambaye anatembea kando yangu vizuri sana. Ninajua kondoo wangu wote. Roho Mtakatifu ananiambia ni nani aliye tayari kuokolewa. Ikiwa kwa bahati Leslie hakuwa tayari, mimi na Henry tulisali. Tulikuwa na imani nyingi kwamba Mungu angefufua kama tu alivyofanya kwa yule mtu wa kijijini. Siamini kwamba siku ya Leslie imefika. Alikuwa na ndoto hiyo akinisaidia kubeba msalaba. Hawezi kufa sasa. Safari yangu haijaisha. Leslie bado atanisaidia katika matembezi haya. Nilikuwa nikimwombea ili arudi kuwa hai. Kwa leo tutaishia hapa, nikusihi uendelee kufuatilia ili ujue nini hasa kilichoendelea katika misheni hii ya mtumishi Kenzo akiwa nchini Kongo na washirika alioambatana nao kwenye umisheni. Kwa mawasiliano zaidi na usaidizi wa kiroho, namba 0673 081 038.